Kwa 1 dhidi ya mabingwa wa Safari. Ulikuwa mchezo wa namna gani, lakini pia maandalizi yenu yalikuwaje kabla ya mchezo?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani walikuwa wazuri na maandalizi yetu sisi tunashukuru walikuwa mazuri, kwa sababu tuliambiwa kabla, tuliambiwa tuna mechi ya kirafiki na mabingwa wa Safari Lager, kwa hiyo ilibidi na sisi tujiandae tuje kushindana.
Hawa kama ambavyo nilivyoweza kukutambulisha hapo awali ni vijana 22 ambao wamepatikana kutoka mikoa
Nashukuru wametuonyesha changamoto nzuri, ila na sisi tumeonyesha jinsi gani tunavyocheza.
Ni vijana wenye vipaji kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania.
mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania, vijana ambao walishiriki michujo mbalimbali hadi kufika hapa.
Umeonaje changamoto za kucheza nao, lakini pia kujituma kwao na vipaji vyao ndani ya uwanja?
Hivyo hawa ni mabingwa, licha ya kwamba wameshindwa kuchukua kombe hili, lakini wamejaribu kutimiza ndoto yao.
Cha kwanza ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri kwa sababu wametoka sehemu mbalimbali, ila sisi tuko pamoja muda mrefu. Kwa hiyo tunacheza ligi, tunafanya mazoezi pamoja, tuna muda mrefu toka msimu unaanza mpaka msimu unaoisha tupo pamoja.
Moja ndoto yao ni kushuhudia vipaji vyao vikishuhudiwa moja kwa moja kutoka katika dimba hili Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuna muda tunashindana, lakini kuna kitu tunakuwa nawazidi kwa sababu sisi tunajuana afu tuna muda mrefu zaidi wao, lakini ni timu nzuri pia na wachezaji wazuri.
Kwenye ligi ya vijana mnatembeza kipigo nacho cha goli nyingi. Siri ni nini hasa pengine wewe kama captain?
Young Africans popote mlipo, mabingwa wa kombe la Safari Lager, Young Africans popote mlipo, karibuni stejini.
Siri zingine za timu, ila kikubwa ni mazoezi kutokana na mwalimu tuliokuwa naye, mbinu zake anavyotufundisha, the way tunavyocheza, hata kama tukipata nafasi tukicheza na wakubwa, jinsi tunavyocheza, kuna kitu cha ziada tunakuwa tunacho ambacho kinatuongezea confidence na kupush katika vipaji vyetu tulivyokuwa navyo.
Mabibi na mabwana, kumbuke kwamba baada ya kukabidhiwa kombe, show ya Koffi Olomide ndiyo ambayo inafuata.
Mmecheza leo Lomalisa ndani, Ibrabaka, Mzize na wengine.
Hivyo mnaombwa kusalia papo hapo ulipo kuweza kuselelea.
Lolote.